Mama, nilikuja kwako nikakulilia, nikakwambia mamangu napata shida, lakini hukuweza kunisikiliza. Najua mamangu nilikukosea, ulikuwa unawaza vitu vikubwa juu yangu, lakini vilishindikanika. Ndoto ilizimika, nilibeba ujauzito. Yale malengo ambayo ulikuwa umejipangia hayakuweza kutimia mama, lakini usingenitupa mimi, bado binti yako. Nilienda kule nikapata shida. Hebu angalia sasa, ujauzito umeharibika.
Emily mwanangu, hayo yote yaliyotokea ni mafunzo ambayo unatakiwa ujifunze. Ile familia ulioingia haikukupenda hata kidogo. Mimi nikitizama kabisa naona kulikuwa kuna changamoto, lakini mimi kukupeleka kule sio kwamba nilikuwa sikupendi. Emily, wewe ni binti yangu wa pekee, nitaachaje kuweza kukupenda? Nilikupeleka kule ili kuweza kukufundisha uweze kuona kwamba maisha siyo rahisi. Mwanangu, unajua nilivyokuwa na tegemeo kubwa juu yako, lakini tegemeo liliyeyuka.
Nakuelewa mama, nitasemaje kwamba sikuelewi? Ni kweli nilifanya uzembe, lakini tayari nilishakosea, nilishatambua makosa yangu, nilishatambua kwamba hapa nilipo hapakuwa sehemu sahihi. Mama, ungeweza tu kunisaidia, lakini mimi nasema kila kitu ni mipango ya Mungu. Hebu nitizame mama, nitizame namna ambavyo nimechoka, namna ambavyo nimepoteza mwelekeo, na bado mama utaniacha katika ile familia hata sasa?
Hapana mwanangu, hata mimi pia nimejifunza. Nimetambua kwamba nilichokuwa nafanya ni hasira tu. Hasira wakati mwingine huwa sio nzuri. Labda ningekusikiliza nikakusaidia, labda leo tusingekuwa tumesimama mahali kama hapa. Mwanangu, nisamehe sana. Mimi ni mama yako. Wakati mwingine kama mzazi huwa tunavitenda vitu bila kuvifikiria baadaye matunda yake yatakuwaje. Mwanangu, tukitoka hapa tutakwenda nyumbani pamoja.
Asante mama, asante kwa kunikubali tena. Ria ni anti yangu, unajua mimi nakupenda sana na siwezi kukuacha tu hivi. Naona yani mambo yako yanaenda kuwa mabaya, nikabaki na kuangalia. Hebu mtizame mwenzako Cindy, amekuja siku ngapi? Ameweza kuongea na baba yako na ameenda ofisini na baba yako. Wewe hutamani kitu kama hicho? Ina maana wewe unatamani tu kuzurura, kutoka mazoezi kama hivi, umekimbia umerudi nyumbani, eh? Ndio vitu pekee ambavyo unatamani. Maisha yako ya baadaye yatakuwaje? Hujawahi kuwaza kama utakuja kuwa na familia? Utaiendeshaje sasa? Au utamtegemea baba siku zote unadhani? Hivi anti, na wewe bado unatetemeshwa na msichana kama yule? Zile ni mbio za sakafuni tu. Alafu sio lazima kila mtu aende ofisini. Sio kwamba kila mtu ameandikiwa kwenda ofisini. Mnatakiwa mwelewe hilo. Anti, sijui kwa sababu gani uelewi kitu kama hicho. Ina maana sote tunatakiwa tuende ofisini? Eh? Anti, unatakiwa ujue kwamba kuna wakati wengine wataenda ofisini, kuna wakati wengine watatengeneza pesa lakini wakiwa nyumbani. Mimi nina share zangu katika ile kampuni. Maana yake wakifanya kazi, mimi napata hata kama nikiwa nyumbani. Sasa kuna ulazima gani wa kwenda kufanya kazi? Hivi Riani, unasikia kweli maneno unayoongea? Mm? Mimi sitetemeshwi na wala sijawahi kutetemeshwa. Usisahau nusu ya kampuni ni ya kwangu. Lakini mimi nimekuuliza wewe, ni kwa sababu gani we bado unakuwa? Alafu we bado binti mdogo, una uwezo wa kujifunza vitu vingi sana, na kampuni ipo, hauna kitu chochote unachokifanya. Yaani sioni jambo lolote la msingi. Sio kwamba naingilia katika maisha yako, hapana. Sijipi umuhimu kwenye maisha ya mtu, lakini nakuambia ili uweze kufungua macho. Kwa kweli anti, mimi siko tayari kufanya kazi. Nyinyi semeni mtakavyosema, lakini mimi siwezi kwenda kujitesa ofisini. Wanaoweza kwenda na waende. Hata wewe anti ukitaka unaweza kwenda, lakini mimi siwezi kwenda pale ofisini nikakae siku nzima eti niache kula raha niko ofisini. Ninachosubiria ni baba afungue kadi zangu tu niweze kupata pesa, niweze kutoka. Hayo mambo mengine mimi nadhani hayanihusu, wala sio jukumu langu mimi kuweza kujua. Anayeona lilamuhusu atashughulika nalo.
Robert, mimi mama yako napitia changamoto kubwa sana. Wewe kama kijana wangu wa kwanza, sija kuona hata ukisimama na mimi ukaja kukaa ukaniambia mama vipi. Unapita tu na kuendelea na shughuli zako kama vile hakuna kitu kilichotokea. Unafikiri mimi nimefurahi baba yako kuweza kuleta mtoto mwingine hapa nyumbani? Robert, au unamuunga mkono kwa sababu baba yako ni wa kiume na wewe pia ni mwanaume?
Unajua hiyo ni shida kiasi gani ambayo inayoenda kunipata? Eti Robert.
Mama, tayari baba ameshajieleza vya kutosha. Ulitaka mimi nimfanyeje? Mimi wakati mlipokuwa mnagombana sikuwepo. Kama mtoto, kazi yangu ni kusikiliza na kutoa ushauri pale ninapoona kwamba hapa labda kitu hakijaenda sawa. Na kama mzazi, yeye ni kusikiliza na kuniambia kwamba kama ni nafasi yangu kuweza kusema ama la. Baba ameshaongea, nimemwelewa. Unataka nifanye nini mama? Yule mtoto sio mtoto mdogo, ni mtu mzima yule.
Hauoni kama amekuja kuchukua mali zenu? Huoni kama amekuja kujichukulia nafasi? Huyu mtoto amekuja kimkakati. Hilo ndo nalojaribu kukufumbua macho uone Robert. Hiyo kazi yako ya udaktari haina pesa ambayo iliyopo pale kwenye ile kampuni. Sijui kwa nini huwezi kunielewa. Ina maana hawa watoto ambao babako anawaleta, kadri anavyoendelea kuwaleta ndivyo ambavyo share zenu zinaendelea kupungua. Una mpango gani katika maisha yako? Unakubaliana na babako katika upumbavu huo?
Mama, mimi ninachoshukuru ni kwamba baba alitekeleza majukumu yake na anaendelea kutekeleza majukumu yake kama baba katika maisha yetu, na amesimama na sisi. Kuhusiana na swala la kampuni, hayo mawazo yangu hayako huko sana. Nikipata ni sawa, nisipopata ni sawa. Na ndio maana nikawa napambana ili na mimi niweze kupata vya kwangu. Sikutokea jasho vile vitu ambavyo baba ambavyo yuko navyo. Ile kampuni hata sijui imepatikanaje. Kwa hiyo mama, hebu niache katika matatizo yako wewe na baba. Jaribu kutatua matatizo yako na usituingize watoto katika matatizo yenu.
Nililijua hili, siwezi kukutegemea kabisa. Kila wakati umekaa upande wa baba yako. Nilijua hata nikiongea na wewe huwezi kunisikiliza Robert, lakini ipo siku utayakumbuka maneno yangu. Hao wanaoingia watachukua kila kitu na wewe na ndugu yako mtabaki hapo.
Mama, unafikiri mzee ni mtu tu wa hivi? Mzee ni very smart. Anaelewa ni kitu gani ambacho anakifanya. Anaelewa nini ambacho anatakiwa afanye. Na hapa tunapozungumza, baba alishamwandikia kila mtu kitu anachotakiwa kupata. Sijui ni kwa nini wewe unaanza kupata wasiwasi. Eh? Unapata wasiwasi wa nini? Mama, mali ni za baba. Yeye mwenyewe ndo ana decisions za kuweza kufanya ni kila mtu apate nini, ama anaweza hata akaamua kazitumia kala mwenyewe.
Mama, mbona sijakuelewa? Si tulikuwa tumesema huyu msichana aondoke? Nimekwambia mama, huyu msichana sio mtu mzuri. Ni kwa nini huwezi kuona hilo mama? Mpaka aje tudhuru hapa nyumbani? Maanake naona yani umefika ukaanza kukubaliana naye, anakutuma kazi na wewe mama unafanya. Ni nini ambacho kimekupata mama? Ule ukali wako uko wapi? Ulinzi wako uko wapi? Mbona umebadilika ghafla? Nashindwa kukuelewa mama. Hebu amka, pambazuka. Najua ya kwamba wewe ni mvivu kupita kiasi, lakini itabidi kwa sasa ufanye kazi. Huyu msichana sio mtu mbaya, lakini unawezaje kumwachia kazi peke yake? Daniele, hebu jaribu na wewe kufanya kazi. Wewe ni mtoto wa kike, unawezaje kukaa hapo hujafanya kazi? Yaani umelemaa kabisa. Ni kazi gani ambayo unaweza kufanya wewe? Mimi nakupatia chakula na kila kitu, unashindaje wewe kufanya kazi na kumsaidia mama yako kazi za nyumbani? Hivi ni masikio yangu ama nachanganyikiwa? Wewe mama ndo akusema hivyo? Ama kweli nimeamini mambo yameshaanza kugeuka. Mama, hebu pambazuka mama. Ni nini kimekupata? Mbona umebadilika haraka hivyo? Mama, usikute huyu msichana amekuja kukutishia. Kwa sababu mimi nimeshakwambia huyu sio mtu wa kawaida. Namna anavyoongea, yani ni kama ana nguvu nyingine ambayo inamsaidia. Tusipomuondoa sasa hivi, tutakuja kujutia baadaye. Na mimi nataka nikwambie Daniela hawezi kuondoka. Kama unaweza fanya kazi, fanya kazi kama yeye anavyofanya kazi. Tumsaidie, yeye sio mnyama, ni binadamu kama tulivyokuwa sisi. Kwa hiyo tutakapomsaidia, ina maana kazi hazitomlemea. Kwani wewe unaona ugumu gani kuweza kufanya kazi? Mimi mama yako nafanya kazi, wewe kwa nini usifanye kazi Daniele? Mimi sipendi tabia uvivu hata kidogo. He? Makubwa haya jamani. Unajua baba, uliponiambia kuhusiana na lile wazo lako la kunisaidia uuze mifugo, ndio maana nimekufuata huku. Lakini sikujua kama unakunywa pombe namna hiyo. Jana ulikuja unatukana.
Unajua watu walipokuwa wanasema kwamba wewe ni mlevi, nilikuwa sijapata picha kamili. Baba, mbona una madini mengi sana kichwani? Kwa nini unakunywa pombe namna hiyo? Ni kitu gani kinachokufanya mpaka unakunywa pombe namna hiyo? Eti baba, changamoto ni nini?
Mimi nikakwambia kuhusiana na wazo. Wewe ulipoingia hapa nyumbani kwangu umeona mfugo wote? Eti. Ya, kumbe ulikuwa unasikiliza zile hadithi za Sandakalawe. Unafikiri kulikuwa kuna ukweli ndani yake? Ungeweza hata kuongea na Hana pamoja na Nestor, wangeweza kukuelezea. Ukatoka huko ulikokuja, hiyo nauli si ungenitumia mimi niweze kupata pombe. Ukaja kabisa, yani umekuja kunisikiliza kwamba tuuze mifugo. Unafikiri mimi ningependa kukaa kwenye hii nyumba chakavu?
Ina maana baba, yale maelezo ulikuwa unanipa yote yalikuwa ni feki? Unajua, wakati walipokuwa wananiambia niliwaona kama waongo. Niliamini zaidi maneno yaliyotoka katika kinywa chako, lakini kumbe nilipoteza muda kuweza kuja huku. Ni bora ningeenda tu baa. Ah, yaani baba umeniangusha kweli. Unajua hata nimeshindwa kumwaga Moana kama nakuja huku. Sikutaka mtu yoyote aweze kujua. Nilijua awezekana labda wakawa wamenipeperushia njiwa wangu, lakini kiukweli najisikia vibaya sana.
Siku zote unaambiwa kwamba akili za kuambiwa changanya na za kwako. Ina maana wewe kuchanganya na za kwako. Hukuliona hilo? Ah, binti, umeniangusha sana. Nilijua watu wa mjini kidogo wana akili timamu, kumbe nao nyinyi ni vichaa. Ah, yaani umekaa hapa kabisa unanipotezea muda wangu. Hebu niambie kama kuna kichenche kilichobaki huko, hebu nipatie mimi niweze kwenda kunywa, kwa sababu koo linaniwasha. Sijapata uzinduzi wa asubuhi ya sasa.
Du, baba, ndo tumefikia huko. Hivi we Mansuri, unanyanyua mguu na wapi? Nimekwambia nini? Ukitaka kutoka hapa nyumbani uniambie unaenda wapi na kufanya nini, kwa sababu nimeshaona utanigeuza nitakuwa kichaa. Unanisikia we Mansuri? Hebu mwangalie jinsi ambavyo ulivyo. Ni kazi ni kueruka tu. Umetoka hapa umeenda kule, hata hakuna msingi wowote. Unaenda unaniokotea na vichaa. Wezi, unataka kuleta nyumbani vibaka. Huna hata akili timamu wewe. Hebu rudi ndani huko, nenda kafanye kazi zilizopo. Ina maana mama, mimi nimekuwa ni mfungwa. Mama, mimi ni mfungwa tena. Mama, siwezi hata kwenda kwa marafiki zangu nikaenda nikaongea, nikatoa uchungu niliokuwa nao. Yaani mama, ungejua jinsi ambavyo moyo unaenda, moyo unapiga haraka haraka. Yaani mama, ungejua namna ambavyo nilikuwa naogopa kuolewa na maskini. Yaani mama, ungejua, yani natamani hata nimwambie mtu jinsi ninavyojisikia sipati. Mama, kila wakati umekuwa ukinigombeza tu. Si makosa yangu, ni makosa yetu sote. Yaani unasema ni makosa yetu wakati hayo ni makosa ulioniletea wewe. Uliniletea wewe upumbavu, alafu unasema ni makosa yetu. Mimi nilikutuma ukapata kwenda kufanya hivyo. Yaani katika mtoto ambaye umeninyoosha, umenishikisha adabu, ni pamoja na wewe Mansuri. Huwezi kubeba makosa yako kama mtu mzima. Unataka kumbebesha mama yako sasa ni makosa yetu. Ni makosa yetu kivipi? Makosa ambayo ulifanya mwenyewe na upumbavu wako kwenda kuniokotea vibaka, alafu unasema makosa yetu. Basi mama, nisamee. Hakuna haja ya kuruka hivyo mama. Utaruka vifijo na nderemo. Mama, na kuhakikisha tena kwa wakati mwingine sitofanya makosa. Unajua mama, niliona kama nimepata tajiri, lakini kila nikikumbuka kwamba Stani ni maskini na wewe seka, ningewezaje kuingia katika chumba cha mkaa? Ningelalaje? Ningepumuaje? Si bora hata hapa nyumbani. Mama, nisamee, nimekosa kwa kweli, nisamee sana. Nataka urudi ndani sasa hivi. Jamani, wifi yangu mwenyewe. Jamani wifi, sijakuona siku nyingi kama kitu gani jamani. Roho ya Robert. Yaani Robert apumui bila kukuona wewe. Mbona umenitupa namna hiyo? Shoga yangu umenisahau? Mohana. Yaani umenisahau hivyo tu jamani, hata kuniandikia meseji. Najua wewe sasa hivi bosi anakutupia vipesa, anakutupia vihela vinini. Ana maskini wa kipindi kile sio maskini wa sasa. Mbona hata mabadiliko huna jamani? Nywele zile zile Januari mpaka Disemba, mpaka mwaka na mwaka mwingine tena jamani.
Ana bwana, hujaacha tu vituko. Nini shida? Eh? Sikiliza nikwambie, mimi ni mwanafunzi, nasoma. Kwa hizi nywele zinanifaa na zinanipunguzia bajeti nyingi. Sina hekaheka ya kuanza kusuka nywele nyingi huku na kule. Hapana.
Hizi nywele mimi kwangu zinanitosha kabisa. Sijui kama wewe unazionaje, lakini mimi naona zinanitosha kabisa. Alafu nikwambie Mohana, hujaacha tu vituko vyako. Wewe sasa hivi umependeza. Unafanya wapi kazi?
Mwenzangu, mimi nafanya kazi baa. Yaani hapo unapoiona hiyo baa ukigeuka nyuma yako hapo ndo unakofanya. Ndugu yangu mimi meneja wa baa. Kwa hiyo nisipovaa nikapendeza unafikiri nitamhudumia nani? Watu inabidi wakuone umependeza, sehemu unayouza safi ili waweze kuja. Unajua watu wanapenda statasi, watu wanapenda sehemu ambapo kuna ng'aa, ambapo hata unaweza ukakaa ukapiga picha, ukapiga mapicha kama kitu gani. Sasa nikiwa mchafu mchafu, meneja mchafu mchafu, manake na wafanyakazi watakuwa wachafu, wataigaa wapi? Si kwa bosi wao.
Lakini afadhali umepata kazi, kwa sababu nakumbuka ulipokuwa kwa shangazi yako ulikuwa unanyanyasika. Ana, nakuona sasa hivi umekuwa mtu mwingine. Kwa kweli maisha yanabadilika. Umesahau namna ambavyo shangazi yako alikuwa anatufanyisha kazi tu sisi, na wala mtoto wake alikuwa agusi chochote. Kwa kweli alikuwa ananitukana na alikuwa ananichukia sana. Nilijua labda angeweza kukusaidia wewe ni ndugu yake, na angekupatia labda hata mtaji ukaanzishe biashara yako.
Hivi shangazi kisogo mbingo yule, unafikiri mimi anaweza kunipa chochote? Shangazi namna anavyonichukia, yaani anatamani kama nipigwe bomu la machozi nilipuke. Nakwambia shangazi wewe umjui. Saizi kwanza shangazi kapata mabalaa nakwambia. Kaletewa. Saizi yuko namkumbatia mtoto asipate baridi. Nimesikia huko yani mambo ni vululu vululu. Nakwambia bora hata tungekopo sisi. Labda tungemsengenya lakini tungemsaidia. Huwezi kujua. Huko alipo kama kachanganyikiwa. Yaani nimemuona jana ukimwangalia macho yake kama dudu acha kavimba.
Mohana wewe utasutwa nakwambia. Shangazi yako kaletewa ni mtu mzima ambaye amekuja. Robert ameniambia ni msichana tena marika sawa na Rian, na kwa sasa anaenda kazini na baba, na kwa kweli nasikia maendeleo yake sio mabaya. Ni msichana ambaye anapenda kujituma na anapenda kazi kwa kweli. Nasikia huko mambo yanaenda vizuri kabisa kwa upande wao.
Ndugu yangu nilisahau mwili mmoja kitanda kimoja, lazima siri nazo ziwe moja. Kumbe ushaambiwa. Limenishuka shu. Lakini isiwe tabu. Mimi nimefurahi kukuona. Twende basi hapo hata ukapate supu, najua wewe mambo yale mengine upigi.
Nishaambiwa kitambo kirefu tu, najua ulikuwa unanogesha story. Haya, nitapita siku nyingine. Sitaki kuja kukutia hasara. Mimi nafurahia nikiona maendeleo yako.
Najua umekuwa ukinipigia kelele kwa kipindi kirefu. Nimeamua kukuleta katika nyumba hii kwa sababu nimeona hapa ndipo utakapopata utulivu. Nataka unilelee mimba yangu vizuri. Hakuna kitu chochote utakachokosa, na nitafanya jitihada uweze kupata mfanyakazi ambaye atakusaidia. Najua mtoto uliyebeba tumboni kwako kwangu mimi ni thamani kubwa sana katika maisha yangu na katika umri wangu wote, kama nilivyokuambia, ni kitu ambacho nimekuwa nikikiota na kukitaka. Tafadhali naomba unilelee vizuri.
Peter, unaongelea tu swala kuhusiana na mtoto wako, lakini sijasikia ukiwa unasema unanitunza mimi, kwa sababu mimi ulinipa mimba bila mwenyewe kuitaka, lakini sikatai, tayari nimeshaibeba, ni mtoto wangu. Siwezi kuongea kitu chochote kibaya, kwa sababu mtoto aliyoko tumboni kwangu ameunganishwa na mimi. Kwa hiyo niseme tu, nataka unitunze na mimi vizuri, sio mtoto tu, na mimi vizuri.
Ndiyo maana Irene nikaanza kwa kukutafutia sehemu nzuri ya kukaa. Ina maana Irene, huoni juhudi zangu za haya yote ninayoyafanya? Maana yake nahakikisha kwamba nyinyi mnakaa sehemu nzuri, na kwa kweli ninachohakikisha ni kwamba ule ugomvi ambao ulikuwa unaendelea pale nyumbani kati yako wewe na mke wangu haupo. Mnaishi kwa amani, wewe pamoja na mtoto aliyoko tumboni, kwa sababu vyote utakavyoviongea sasa hivi huyo mtoto atakuwa anasikia. Kwa hiyo nataka umwambie maneno mazuri kwamba baba yake anampenda na anamsubiri itakapofika wakati wa kuja.
Nakuelewa Peter, lakini pia nilikuwa nataka baada ya kujifungua huyu mtoto sitotaka kuendelea na kufanya kazi za majumbani kwa watu. Tayari nitakuwa na mtu ambaye inabidi nimpambanie. Nataka niweze kupata sehemu ambayo naweza kufanya kazi vizuri kabisa, ama niweze kupata biashara ambayo itanisaidia mimi na mwanangu, kwa sababu hatujui hatima ya maisha yako. Kwa hiyo mimi inabidi nipambane kwa ajili ya mwanangu pia. Nadhani unanielewa. Itahitaji mtaji.
Hilo halina shida na kuelewa vizuri kabisa, wala usiwe na shaka.
Mami, mimi nataka kutoka, nipe basi ile pesa. Kwa sababu mami, yani nimekusubiri uweze kutoka nje hata ukanywe chai na kuona hata kutoka utoki. Sijui umepatwa na nini. Lakini mami, we nipatie tu hiyo pesa. Mimi niweze kwenda hivi, alafu nikatembee tembee niweze kuangalia hali ya hewa inaendaje. Kwa sababu sina chochote. Na baba amesema atanifungulia akaunti pindi atakapojisikia. Siwezi kubishana naye. Nimemwachia kwa sababu mzee Frank yeye ndo mwenye mamlaka yote.
Hivi unamwona mwenzako? Wewe una kazi tu ya kwenda kuzurura. Leo siwezi kukupatia pesa. Mwangalie mwenzako. Kufika na kufika tu. Kaangalia kajua udhaifu uko wapi. Kashaongea na baba yako. Yuko anafanya kazi. Wewe ni kuvaa mawigi, kubadilisha, unakuwa tu kama vile mwanasesere. Huna cha maana unachokifanya. Unajua unapoteza kitu gani? Hivi una akili timamu kweli wewe? Baba yako atakutupa nyuma kama mfuko wa koti.
Ina maana mama na wewe umeanza kubadilika? Alafu mama, hebu niambie, kwa sababu nimekutana na Moana jana usiku, maneno aliyoniambia kwa kweli amenifanya niwaze mara mbili mbili. Huyu Frank ni babangu? Moana kaniambia kwamba kuna uwezekano kwamba huyu Frank sio baba yangu. Ye Moana amewezaje kujua hilo? Au uliongea na kakako? Eh? Nijue kabisa, kwa sababu kama ni babangu anawezaje kunifanyia vitu kama hivyo? Eh? Eti mama, hebu niambie, Frank ni babangu ama sio baba yangu?
Ah, huyu Moana ananitafuta nini mimi? Ananitafuta nini? Ana akili timamu huyu msichana? Ndio maana nilimtoa katika nyumba yangu. Anaonekana ni sumu, tena sumu kabisa. Akupe huyo baba ambaye anafikiri kwamba ni baba yake. Baba yako analeta ukichaa hapa. Nakwambia nitamfuata pale baa, nitampiga mbele hao wahudumu anaowahudumia. Anauza baa kama mbarara na bado alioni hilo. Anaanza kuleta mdomo katika maisha ya watu. Yeye anamjua baba yako, alinisaidia kushika miguu.
Mama, are you okay? Kwa sababu sikuelewi. Mimi nimekuambia kitu ambacho yule mtoto wa kakako ameniambia na kimenifanya nifikirie mara mbili. Dadi anaweza tu akawa anamfanya makusudi. Sidhani kama angekuwa ni Robert angeweza kumfanyia kama alivyonifanyia mimi. Mbona Robert pesa yake anaipata? Why mimi? Eti mama, kuna nini sasa hivi? Maanake mama, mimi sielewi. Sielewi kabisa. Ni bora nikaambiwa ukweli nikajua kama ni babangu au sio. Hivi wewe kanjunju, mdomo kanjunju, una kazi tu ya kunyosha mdomo, huwezi hata kusaidia kitu chochote. Una kazi ya kupiga kelele, halafu unaenda kumwambia mama yako asifanye kazi. Mama yako asipofanya kazi unataka nani afanye? Umesikia mimi nimekuja hapa, umesikia mimi ni kobota la kuja kuwafanyia kazi eh? Nyinyi si mmezoea kunyanyasa wafanya kazi. Sasa huku ndani kila mtu atafanya kazi. Umesikia wewe mtoto unayejidai kama wewe ni yai, ukigongwa tu kidogo unaweza kutoboka. Sasa mimi nataka nikutoboe. Unataka unitoboe? Unitoboe kwa namna gani? Tobo gani hilo? Hivyo una akili timamu kweli? Mimi sikiliza nikwambie, sijui umemfanya nini mama yangu, kwa sababu hajawahi kuwa namna ile. Lakini nikwambie tu, kama umekuja na nguvu zako za kishirikina, nasema pepo mchafu atoke, na hutoniweza hata kidogo. Sifanyi kazi hapa, ni nyumbani kwetu. Umekuja kuajiriwa, hujaja kututumikisha kazi. Umesikia? Na sitakubali kwa hilo hata kidogo. Yaani wewe unachekesha kweli. Sasa hutokubali, utaenda wapi? Utaenda wapi na kuuliza? Kazi utafanya, nikitaka kazi utafanya, tena utafanya mpaka kama punda. Na mimi sitofanya kazi, nitakuwa pale nikiwa naangalia TV. Kwanza hata mimi mwenyewe nina vipindi vyangu huko kwenye TV, watu wana dance dance, nataka niangalie. Sio wewe unakaa pale tu unaangalia vile vidude vyako kama midoli. Na nimesema hivi, utafanya kazi. Mimi nimekuja nyumbani kwenu ili kuweza kuwanyosha. Kutunyosha? Ina maana wewe ni mshirikina? Wewe sio mtu wa kawaida. Kwa sababu unawezaje kuongea maneno kama hayo? Alafu jana nilikusikia namna ulivyokuwa unaongea na mama, namna ulivyokuwa unaongea maneno yasiyoeleweka, yasiyo na utambuzi. Nilimwambia mama akuondoe kwa sababu wewe hutufai. Damu ya Yesu ikapata kunifunika, ikapata kunifunika kila wakati. Wewe sio mtu mwema katika hii familia yetu. Ni bora tubaki mimi na mama yangu. Naona unaweweseka wewe mzambi, unaweweseka tu hapa. Hebu nenda kaoshe vyombo kule kabla sijakukata kibao kimoja.
Na ukimaliza unipikie chai, mimi nitakuwa naangalia TV.
Kakangu jamani, tulikuwa tunamtafuta yule mwenye nywele za kijani. Ndugu yangu welu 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 welu. Sikatembea tena kaenda kwa mama kule. Mama kanipigia kaniambia sijui kuna rafiki yako alikuja, sijui mlimtuma, sijui alikuwa anaongea na babako. Mimi nikasema mama, huyo mke mdogo. Tena kama inawezekana mtimue mbio haraka. Kwa sababu hapo kaja kumfata baba. Baba sijui kamwahidi nini yule. Baba sijui kamdanganya Kiswahili gani jamani. Yaani ule mzee huo ulimi wake, yaani akifungua tu mdomo utafikiri anatamka maneno ya kweli. Kumbe maneno ya uongo. Yaani Casablanca na ujanja wake wote wa hapa mjini kweli anadanganywa na baba? Kweli mzee nimemvulia kofia. Mzee mwanaume, kidume, yaani kamtoa mtu mjini mpaka kule kijijini. Ah, na mama kampokea, kamlaza nyumbani. Yaani hata hakujali kama labda angeweza kupata tatizo. Alafu nini kingetokea iwapo labda angepata tatizo? Eh? Unajua wakati mwingine mama inabidi afikirie hao watu wanaopokeaga pokeaga. Sio tu anapokea mtu, labda mtu ana matatizo yake. Sasa ndugu yangu, mama si alijua kwamba yule rafiki yetu, yaani kaenda kule, sijui tumemtuma kwa nini kwa baba. Sasa tumtume yeye, mimi nikamuuliza mama, tumtume yeye kwa nini hatukwenda sisi mpaka tumtume kwa baba? Na huyo baba si alikuwepo huku mjini juzi tu, kwa nini tumtume yeye? Yaani ule nywele za kijani bwana, mjinga kama kitu gani. Nasubiri aweze kurejea mjini, aweze kuniambia nini hicho alichoahidiwa kilikuwa kinamtia uchizi mpaka akamfuata mzee. Maanake mzee mwenyewe yule bwana anaonekana dishi limeyumba, kwani hakumuona? Ila mwana dadangu, napenda kumsema baba vibaya. Tambua yule ni baba yako na upaswi kumsema vibaya kwa sababu ni mzazi wako. Bila yeye usingekuwepo hapa katika hii dunia. Mwana, najua baba anaweza akawa na usanii ndani yake, lakini hatutakiwi kumkosea adabu. Ni baba yetu. Inabidi turudi nyuma na kuangalia hilo. Tunawezaje kutibu huo ugonjwa katika familia yetu? Kwa sababu ndo mzigo ambao tuliokuwa nao wa baba yetu yule. Nestori kakaangu, hapo kwenye pombe kwa mzee wako, labda Mungu pekee asimame. Sioni akitoboa.
Huyu mwanamke amekuwa akituchezea, tumekuwa na yeye tukimtafuta, atakuwa ameenda wapi? Unajua kabisa alitakiwa alete hiyo kafara haraka, na kama hakuna kafara, maana yake yeye mwenyewe ndo kafara, kwa sababu mjukuu wake tumemtafuta, sijui amempa kitu gani, hatuwezi kumwona kabisa katika rada yetu, na hatuwezi kufa, jamii yetu haiwezi kufa, na hatuwezi kukubaliana na hilo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni lazima tumpate huyu bibi, yeye ndiyo atakayelipia yote hayo. Hii familia imezoea kutuchezea na hatuwezi kuruhusu sisi kuchezewa namna hiyo.
Lakini nimeshamwambia kwamba yeye ndio ambaye atatumika kama kafara asipomleta huyo mjukuu wake. Sasa ni hivi, ni kitu kimoja cha kufanya. Sisi ni lazima tukubaliane wote, lazima tujiweke wote, na baadaye tukishapata hayo makubaliano yakipita, basi tunaweza kuamua kukumpata. Atakuwa hajaenda mbali, atakuwa hapa hapa maeneo ya hapa hapa, hawezi kuwa amekwenda mbali. Nakwambia tena mkuu, tutampata.
Kama anafikiri kwamba anaweza kutukimbia, mwambie kabisa, ukikutana naye hawezi kutukimbia. Alituahidi damu safi, lakini mpaka sasa hivi hata hiyo chafu yenyewe haipo. Hatuwezi kuliruhusu hilo, hatuwezi kuliruhusu hilo. Ni ujinga wa hali ya juu. Sisi tunakufa, kizazi kinateketea. Baada ya miaka 10 kutakuwa hakuna yoyote. Sasa na ni nini kitakachoendelea? Nini kitakachoendelea?
Haiwezekani, haiwezi kuwa namna hiyo. Ni lazima tuweze kupambana kwa ajili ya kwetu na kwa ajili ya wenzetu. Ni lazima tuweze kusimama, tutasimama kidete ili kila kitu kiweze kwenda sawa, na tutahakikisha ya kwamba hakuna kitu kama hicho kitakachotokea. Nakwambia tena, tutapigana vita na huyu tutamkamata na hatutokufa. Tumeshamalizika jamani, tumemalizika sana, tumebaki wachache, tujilinde.